Nambari wani ni CCM.
Jamani, nambari wani.
Nambari wani.
Katibu wa Siasa na Uenezi Chama cha Mapinduzi CCM Wilaya ya Meru mkoani Arusha, ndugu Comrade Kennedy Danford Mpumilwa ametoa gari la kusafirisha mwili wa marehemu Isaya Emmanuel Sikawa kutoka hospitali ya wilaya ya Meru iliyopo Patandi Tengeru hadi kijiji cha Nkwaranga, kata Nkwaranga, kwa ajili ya mazishi yatakayofanyika kesho tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2024. Comrade Kennedy ametoa gari hilo pamoja na rambirambi jana tarehe 4 mwezi wa 3 alipohani msiba huo nyumbani kwa marehemu huyo aliyefariki tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2024 kwa kuangukiwa na mti kufuatia mvua na upepo mkali. Akiwa msibani hapa, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Meru, Comrade Kennedy ametoa wito kwa viongozi wa chama, serikali na wadau mbalimbali kuisaidia familia ya marehemu Isaya Sikawa aliyeacha mjane Flora Moses pamoja na watoto wanne ambao bado wanasoma.
Huyu mama anahitaji faraja kutoka kwetu.
Kabisa kweli.
Anahitaji sisi kuja kuongea naye hivi, anapata faraja. Anajua kumbe na yeye ana ndugu zake wamemkimbilia akiwa na nini? Na shida. Kwa hiyo kwanza tumekuja kukupa pole kwa na marafiki zangu. Lakini pili tunasema kwamba hii ni kazi ya Mungu. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu akupe moyo wa uvumilivu katika kipindi hiki kizito cha maombolezo. Tunaamini kwamba ni kipindi kigumu sana ambacho yani katika kipindi kigumu binadamu anafikia ndio hiki.
Kweli ni
Hivyo vingine vipindi vya kawaida tu, like kumelala njaa hivyo ndivyo, lakini kipindi cha msiba, na ukumbuke kwamba wewe ndio mama. Kwa upande mmoja wa ubavu wako umefanya nini? Umetoka. Lakini kwa sababu hiyo ni kazi ya Mungu na sisi hatuwezi kuikosoa, tunasema Mungu ndio ameamua.
kweli.
Kwa hiyo pole sana mamangu. Mpaka sasa hivi mmefikiria mnazika lini labda?
Jumatano.
Jumatano. Okay. Na mwili uko wapi?
Tegera.
Ndio. Sasa mimi nitawasaidia gari ya kubeba mwili.
Asante jamani, ubarikiwe sana.
Nashukuru sana.
Hamtalipa chochote. Mimi nitaweka mafuta mwenyewe,
Ndio.
Ndio, ndio, ubarikiwe
dereva nitamlipa aje wasaidie.
Asante sana,
jamani.
Kwa sababu naamini kabisa kwamba huo ndio mchango wangu ambao naweza kutoa kwa sasa.
ubarikiwe na Bwana.
Yaani ni mkubwa sana kweli, ubarikiwe.
Nashukuru sana, ni mkubwa sana.
Kwa mamangu, usiwaze, bado tuko pamoja.
Asante sana.
Lolote linalotokea tushirikishane tu. Baba ameacha watoto bado ni wadogo, nafahamu. Tushirikiane lolote linalotokea hapo, kama tunachoweza kusaidiana tunasaidiana.
Asante.
Maisha ni mahusiano jamani.
Ni kweli.
Kwenye msiba kama watu kichangia 1000, 500 ina nafasi kubwa sana kwenye nafasi kubwa sana.
Sana tu. Kabisa. Sana.
Kwa na mimi nikasema ngoja nikupunguzie gharama hiyo ya kodi gari ya kubeba mwili, mimi nichukue nafasi
Asante jamani.
Asante sana.
nisaidie kama ndugu yangu, kwa sababu hakuna mtu alitarajia kifo kitaweza kufanya nini kikatokea.
Ni kweli.
Lakini pia nitoe wito kwa ndugu zangu na watu wengine. Tena sisi wanasiasa tusiwatumie tu wananchi tukiwa tunahitaji kura. Tuwakimbilie wananchi pia wakiwa na shida.
Ni kweli.
Tukiwakimbilia wananchi wakiwa na shida ndio uongozi huo.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Si unakuja wakati wa kuomba kula tu naombaomba kula, haisaidii.
Eti haisaidii kweli.
Hawa wananchi ukiwakimbilia wakiwa na shida
Sana.
inasaidia sana.
Kweli.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan anatuelekeza sisi mambo makuu matano viongozi. La kwanza anatuelekeza tuwakimbilie kwa haraka sana wananchi wanapokuwa na shida.
Ndio.
Yaani sisi tuwe wa kwanza kufika, tuambie jamani mna shida gani, tuwasaidie kile kinachowezekana.
Tuwasaidie. Jamani.
Lakini la pili anatuelekeza umoja wetu bila kugabaguana, huyu kabila gani, huyu dini gani, lakini tunakaa kwa umoja.
Ndio. Kweli.
Ni kweli kabisa.
Hapa hamna mtu amemuuliza mwenzake wewe dini gani, si ndio? Hapana, tu wote ni watu wa nyumbani,
Ni kweli.
Ni wa nyumbani.
tunasaidiana.
Wote ni watu wa Mungu.
Yes, wote ni watu wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hiyo ukiangalia hilo unaangalia kwa mapana, lakini pia Hata amani tulionayo ni Mwenyezi Mungu na rais wetu na uongozi mzuri wa serikali unatufanya tuwe na amani, tunatembea pamoja, tunashirikiana kwa pamoja.
Nashukuru kwa kuja kutuona. Muendelee tu na huo moyo mnapopata matatizo, mnapotujali na kutupata na mnavyotusaidia. Jina langu naitwa Flora Moses Kang.
Mungu awabariki sana sana.
Ndio.
Mtakapotoa hata hiyo 100, Mungu aongezee hata 200.
Ndio.
Yaani nashukuru, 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 siwezi kushukuru sana. Mungu ndo atafanyia kile.
Mimi nawashukuru sana kwa huo moyo mlionao wa upendo. Mungu aendelee kuwabariki kila mtakapogusa, popote mtakapokanyaga. Maana Biblia inasema popote mtakapokanyaga mkikuta amani, asemeni amani iwe nanyi. Kwa hiyo na mimi popote mtakapokanyaga, amani ya Mungu iwatangulie, walinde, iwatunze. Pia Mungu awabariki popote mnapogusa kwa mikono yenu, maana Mungu hizo baraka zikaambatane pamoja na nyinyi.
Kuwashukuru kwa moyo mlionao, na kila mahali mnapotembelea Mungu awaguse.
Pole sana. Sawa. Ulipenda kuisemea, kuiambia nini serikali ya Mama Samia kuhusiana na hili janga lililowakuta kwa baba kuondoka kwa ghafla?
Nisaidie kulipia ada ya shule.
Ada ya shule. Lakini shule zile sasa hivi mnasoma bila ada, labda michango, si ndio?
Ndio.
Ni michango gani ambayo pale mnatoa shuleni?
Chakula, ulinzi.
Chakula, Ulinzi.
Nafikiri umeona watoto pale na umeongea nao. Kiukweli sasa hivi wameachwa katika hali ambayo sio nzuri.
Ni kweli kabisa.
Mama zao pale ni wamama wa nyumbani.
Ni kweli kabisa.
It means kwamba kama serikali haitaangalia watarudi Nyumbani.
nyumbani. Ni kweli.
Mwisho wa siku utakutana nao, wataanza kuwaita watoto wa mitaani.
Yeah, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kwa jitihada hiyo niendelee kukupongeza.
Nashukuru kakaangu.
Na mimi pia nashukuru Bwana Urio kwa kutupa pole kwa majanga yaliyotupata.
Sawa sawa.
Tumeumia vya kutosha.
Sawa sawa.
Tumechukua juhudi za mikononi vijana kuhamisha magogo yote barabarani na hatimaye magari kupita.
Sawa sawa. Sawa kabisa.
Sisi wenyewe tuna kilio kigumu sana kupoteza ndugu yetu, ila tunashukuru sana pia na wewe kutupa pole na Mungu akutangulie.
Nashukuru sana.
Ila bado sisi tunaomboleza.
Sawa kabisa.
Mungu azidi kukutia nguvu, uzidi kuwa na moyo huo wa kutufariji. Bwana Urio.
Nashukuru sana.
Mungu akusaidie sana.
Mimi naitwa Bwana Maxi. Nashukuru sana kwa mheshimiwa kuja hapa na kuja kutupa pole. Tumepata majanga, ni kweli ni mengi sana, lakini tunashukuru sana kwa sababu mambo tumeyafanya yako vizuri.
Ila tunashukuru sana kwa wewe kama kiongozi wa CCM wilaya ya Meru kufika eneo hili kutusapoti sisi kama mwenezi. Tunaona ni jambo la muhimu sana, umetufariji katika kipindi hiki kigumu, na tunaendelea kupambana kwa namna moja au nyingine kusapotiana katika msiba huu ambao umetokea eneo hili. Ni majonzi makubwa, lakini umeonyesha ushirikiano wako na umuhimu wako wewe kama kiongozi kuja maeneo haya. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Nambari 1 CCM.
Jamani, nambari 1.
Nambari 1.